Someone very stupid. A woman with low mind. A woman who has been sexually harassed and mentally sijui imefanyika nini. Mwanamke mwenye yeye anafikiri anaweza kuliwa mpaka na watoto wake kwa nyumba. She can even be raped by those women. Au watoto wake kwa nyumba. Mwanamke anakaa uchi kwa kamera. Unafikiri anaweza kuliwa na mtoto wake? Nyako unatombwa mpaka na huyo Robin. Mimi ndio nimekuambia. Robin anakutomba wewe. Na hakuna kitu utatuambia. Hizo nyege zako zinakusumbua saa hii. Enda chukua maji baridi oga, lakini juu huwezi patana na maji baridi kwa sababu utakufa. You are about to die and you are disturbing people on TikTok. My friend, you cannot tell me anything. And mimi na wewe kaende kaende, kasonge kasonge. The reason I never wanted even some every each any coin kutoka Nyako because of this stupidity. Unakuja kusema anawapatia pesa. Na ni pesa zenu anakusanya anawapatia. Maiona pasta anatoa sadaka. Manyoko nyinyi. Unakuja kuniambia ati oh, Peter Kioi tumeambiwa, mmeambiwa na nani? Huyu ni mamangu. Huyu ni nyanyangu. Mtu mwenye akorika na Nebukadnezar anakuja kuniambia mtu anakaa kama Methusela. Mnakuja kuniambia kumuhusu. Women supporting bullshit. Ati oh, mnakaliwa hapa mnatusiwa na kila siku tu mko hapo kumlamba lamba matako. Umbwa nyinyi wote. Nimesema hivyo na hakuna kitu mtafanya. Hakuna kitu mtafanya. Mimi hata siwezi bishana na Kiki. Kiki is not my league hata kidogo. Hata huyo Nyako, she was not even my league. She was not even my business until she comes to pops in my mind. Who told you when TikTok gives you a notification of a warning, is Peter Kioi giving you that warning? I was live when those things were happening. And anakuja kusikia ati Nyako amesema ati account yake imeripotiwa. Sasa nitaripoti. Na nitaripoti ile ya ukweli. Mtapata tu account zinaanguka tu bure. Na nitaripoti, mimi ndio najua nitaripoti. Go to the nearest police station. Sitaki kwamba Peter Kioi anaripoti account ya TikTok. Utaniambia kama ni bank account. Fala nyinyi wote. Oh, papa, papa, Peter Kioi is doing us bad. He is reporting our accounts. Mimi ni maskini jeuri. Mimi ndio naitwanga the real definition. Ngoja kwanza, nataka watu kadhaa wablokiwe. Ngoja niwafungulie comments. Please block those people. Moderators, fanya kazi. Nataka mblock tubaki na special 1000 people only. I want 1000 only here. Block them. That's easy. Block. Block hizo mbwa. Kamera yangu sio clear. Leta matiti yako, nipples zako zikuwe kamera. Leta nipples zako zikuwe kamera. Leta. Leta nipples zako zikuwe kamera yangu. Pumbavu. Nimesema mimi hapa ndio mwisho. Hakuna tafadhali. Na ni mimi kuanzia leo mpaka mwisho, twende nalo. Nitakuwa nina block Nyako, naamuka account hakuna. Asubuhi nafungua ingine na kufollow pia. Hata sasa huja ni block, meaning I am your business. Umbwa wewe. Takataka wewe. Fuck you, bitch. Wewe umetomba mpaka masikio. Unakuja kwa Peter Kioi, Peter Kioi. Unanilopokea mimi na hiyo ngozi yako inakaa kama ya hata afadhali bunduki za Al-Shabaab saa zingine zinapakwa mafuta. Umbwa ghasia, takataka wewe. Koma mwanamke na unikome sana. Oh, sijui Peter Kioi amefanya, Peter Kioi amefanya. Alikuibia kinembe? Alikuibia kinembe? Alikuibia kinembe? Peter Kioi alikuibia kinembe? Nimekwambia leo ni mimi na nyinyi. Fala wewe, takataka hii. Mama umejaza bipolar kwa akili, kisonono huko chini, mdomo, kila kitu. Huwezi niambia kitu wewe, fala wewe. Nyang'au, hatuna tishia tishia watu na Europe. Europe ndio kusema nini? Ama ndio njia ya kwenda mbinguni? Kama ndio njia ya kwenda mbinguni, funga leo, weka fence. Ama ulalishe bwana yako, mkate mboro yake, uweke hapo ikuwe kifuli. Umbwa, ghasia wewe. Malaya mjinga sana. Sijaiona mwanamke mpumbavu kama huyu Nyako. Na mnashinda hapa mkisema, "Oh, Peter, sijui Nyako, Nyako ndio gari ya kwenda wapi?" Watu pale kwao Kisumu walimwacha akakaa kwa tent kama jeneza za Waluhya. Akaachwa akakaa kwa tent. Hata Wuod Fibi akamhama, akaachwa amekaa peke yake ameng'edha mpaka nikatoka nikasema takataka kama hii inanuka tu kila mahali inaachwa achwa hapa. Alafu na mimi nashinda nikiambatana nayo. I came to look at you na nilikwambia hata tukiwa kwa gari. Hata uliza mpaka Dennis wa Emmaus. Nilimwambia Nyako, I'll never bow down before you. Umbwa, tombwa sana akili. Kumbuka statement nilikwambia tukiwa kwa gari. Nilikwambia I'll never bow down for you. This is the real deal now. Peter Kioi is the real deal here. Ati oh, Peter Kioi anataka kwenda sijui, tunataka kumhamisha. Sijui tunataka kunahamisha TikTok ni mamako. Nakuuliza swali. Kuna siku mama yako aliingia TikTok akasema ni yangu ama ni CEO? Yeye ndio CEO. Kwanza unaguza pabaya kusema Peter Kioi ati oh, sijui. Mimi ndio nimekwambia mimi ndio nitakuhamisha. Takurudisha huko Globe, ukakae kae huko. Baada ya unajifanya hapa Nyako. Na juzi Facebook kulikuwa na scandal kubwa ya kucon watu. Ama unafikiria hatujui? Wewe Unafikiri hatujui? Hata hii ya mouse sijui kama unafikiri hatujui? Hatujui kama Facebook juzi ulikuwa umeibia watu? Eh? Sa hapa tuko na hatubanduki. Eh? Hapa tuko na hatubanduki. Ulikuwa umesema jana, oh, hey, Henry Budei hatumchangii. Hizo pesa zitoka kwa account ya mama yako ama? Juu ziko. Ziko. Wewe ndio mwizi mkubwa pale Facebook. Hata sasa hivi tukikugoogle tunakupata kama Nelson Mithamo. Kumbafu wewe. Unakuja hapa kusema oh, sijui nini. Kama Facebook tulikuwa uko bado Prince Ashaina Clarks ndio huyu huyu Peter Kioi. Ni vile umjui? Nimekuwa nikikupimia sana. Huyo huyo wa Facebook Prince Ashaina Clarks ndio huyu Peter Kioi sasa in real name. Unakula pesa mpaka za wagonjwa huko, za wakufi, unakula mpaka za watu wako mochari, unakula mpaka za watu walikuwa na kisonono, na unakuja hapa kutuambia nini? Ujinga, na bado tuko. Kumbafu. Wewe ni nani sasa? Unaweza kuniambia nini nyako? Who can you address? Who can you address before people? Who are you telling? Ati unaita Boscan mkora, sijui unaita Chinedu mkora, Peter Kioi mkora. Wewe nikuulize, ulitoka Facebook kwa nini? Ambia watu sababu ulitoka Facebook, maana Facebook haikuwa boarding school. Ati ulikuwa umefungiwa ukaachiliwa, ama ilikuwa jela? Eh? Nakuuliza swali, wakati ulikuwa umetoka Facebook ulikuwa umeiba nini? Ama ulitoka nani? Ulikuwa umetoka nini Facebook na haikuwa high school? Ulikuwa umetoka Facebook kwa nini? Eh? Nakuuliza swali, ulikuwa umetoka Facebook kwa nini? Si ulikuwa umetoka sababu ya wizi? Si kilikuramba? Ukahamia huku, bado tuko huku. Ulitupata huku, uzuri ulinipata nimechill na kungojea. Nimekuwa nikikupima sana nyako. Na kuangalia tu, natulia, najifanya nakupenda because I wanted to see your ways. Umbwa wewe. Ulikuja Kenya, I show you my balance. Uliona hata ufikii nusu. Umbwa hii, usituone tukikaa bed sita bana. Usikuja hapa kutuambia oh, sijui anakaa bed sita. Tunakaa hapa na tunaweza kukulisha. Na kama ni kununua kinembe yako ningenunua airport. Umesikia? Umesikia? Kama wewe si con woman, rudi Facebook leo. Hawa kina Diana Rose walikuwa wote huko, kina Wairigi walikuwa wote, tukikuangalia tu. Akina Nelson wote tulikuwa huko Facebook. Sisi kama hatukuwa. Ama unaona skendo zako ni sahihi hatujui? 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 My friend, let me tell you. Ni vile niliona wewe umbwa haufiki bei yangu. Ndio maana yake hata sikuwa nataka kutembea na wewe. Do you remember ulikuwa unaniambia twende Ole Sereni tukakule chakula and I told you I cannot go there because I was busy. My friend, I was busy. Not busy with the cheap malaya wa Europe. Sio mimi, because I was busy. Wakati ulikuwa unaniambia twende tukakule lunch, I told you I am busy. I am busy, oh. I am busy. Because this is Peter Kioi. Not to be swayed away by small coins za Wakenya. Hizo ni pesa za Wakenya. Unakuja kutupangia kama nani kumanyoko wewe? Unakuja kutupangia kama nani? Unatupangia kama nani? Takataka hii. Malaya mzee wewe sasa. Wewe unakuja kutuambia nini wewe? Wewe unakuja kutuambia ati TikTok ni mamako? Ama familia yenu iko na shareholder hapa TikTok? Is there? Kama familia yenu ikuoni inakuchukia, dada yako mlipigana naye miaka ngapi? Unafikiri hatujui? Dada yako mlipigania nini? Si ni wivu ya ujinga. Hata ukitaka kuja guest nikupandishe, nikucharaze ukiwa hapa. Ama unipandishe kwako. Nikucharaze na bado. Ngoja nitafute hiyo malaya kama yuko hapa. Hayuko. Kuja fala, ama unipandishe hapo, nikuoneshe. Sikuogopi mimi. Kama familia yako yenyewe inaku reject, they don't know you. They don't know you. They don't know you. Na ukitaka kuja Kenya to deal na wewe, fuck you bitch. Mimi nimekwambia wivu yako na umasikini yako usituletee sisi. Uwivu yako na umasikini yako usituletee sisi. Peleka uwivu wako huko. Mwanamke mpumbavu unashinda ukisomea wanawake wenzako kama watoto wadogo. Ati Peter Kioi, Peter Kioi, Peter Kioi. Ati sijui mimi nimetoka Europe, mimi niko na magadget. Wanawake, real women don't brag because of phones. Real women don't brag because of cheap materials. They brag because of the asset and they don't even brag. They have them. Kwani ulikuwa unanunulia nani? Ama ulikuwa unajengea nani? Ulikuwa unajengea nani? Real women have assets. They have something to show to the society. What do you have to show to the society? Loans. Za masimu, masimu za loan tutakuja kutuonesha hapa. Kuja kutuonesha nyumba ambayo sio kwenu. Kwenu hata huna kiota, uliachwa. Nimekwambia umewachwa kwa tent. Tulienda Kisumu, nobody knew you. Mpaka ukakosa kulipwa kwa sababu ya kiherehere. Kiherehere. Kumpafu. Unakuja hapa kutuambia hapa, oh, sijui Peter Kioi, oh, nini, sijui Mhesh, nini. Unakuja kutubragia. Nani unabrag hapa kuhusu? Ulikuwa unasema nini wewe? Na unataka kuambia nani? Panda juu saa hii kama unajiamini. Kama unajiamini. Panda, Nyako si ndio huyu wewe? Panda guest. Panda saa hii, si ndio huyu uko kwa guest? Uko kwa message, panda. Uliwachwa kwa tent.
Umesikia? Mpaka Wakenya walikulipia bills ya 7000. Na ni kinembe yako tu ilikuambia watu wakunywe. Was it not for Peter Kioi to go there and rescue your name? Nyang'awi. Unakuja kuambia nani hapa? Pesa za mchango za Wakenya inakuja kukusumbua. Si Sudo ni yeye. Ako hapa. He has 56 followers, 1000 followers. Ni yeye. Nimekuambia Nyako, kama unajiamini, pandisha hiyo mkundu yako hapa juu leo. Pandisha mkundu yako hapa. Nitakuripotia account on daily basis. Na you will do nothing. Na kwanza ngoja. Hata sasa nitatulia. Sio Sudo ni yeye. Panda, wacha nimtafute. Nitafute hiyo fuko. Kuja hapa umbwa hii. Kuja leo kama unajiamini. Jilete. Kuja. Kuja saa hii hapa. Kama unajiamini, panda. Panda hapa. Biringanya imekosa kuiva wewe. Wewe ni nani sasa? Unashinda uko na wivu mpaka na gifts. Mtu akitumiwa roses uko na wivu. Mtu akifanywa nini? Tulijua tu asubuhi utaamka na shetani kwa sababu Henry amechangiwa. Na bado. Imagine bado. Mama bado. Umesikia? Ukisikia kinembe na kuwasha enda katairiwe. Juu sioni kama uko na kinembe. Yako ishakuwa kama itawel. Imeisha. Unakuja kutusumbua hapa. Umetumika kama rubber stamp ya high school. Alafu unakuja kutuambia nini? Feelings zako unakuja kutuambia nini wewe? Wewe unakuja kuniambia nini wewe? Umbwa hii, takataka wewe, fala. Watu wanakuona uko na socket eyes. Unakuja kutuambia nini? Nyang'au. Ni vile watu wakwambiangi ukweli. Na hizo mifupa zako unashinda ukishake hapo. Uko na mwili ya kutingisha wewe. Ukitingishia unazunguka na mwili mzima kama ile bulldozer. Unazunguka na mwili mzima, hauna kiuno. Hata naweza zungusha kiuno kukushinda. Na wewe ni mwanamke. Unakuja kutuambia nini sasa? Falai. Hiyo ngozi yako naweza irarua hivi hivi nikatumia kama handkerchief. Umesikia? Umesikia mwanamke? Umesikia? Mwanamke, mimi nitakupasha na sikuogopi. Sikuogopi. Sasa huyu ni nani, mwanamke mgani huyo? Mtu mwenye amekuwa akiandamwa na mashida left, right, center, anakuja kutulilia ati oh, you know, I have some little time left for me. I want to leave a legacy. What legacy are you leaving? And who are you leaving the legacy to? Who are your kids in this TikTok? And who are you controlling here? Wewe ni mzazi wa nani hapa? Malaya hii. Wewe ni mzazi wa nani Nyako? Wewe ni mzazi wa nani? Punda mlia wewe. Mwanamke umekaa umekuwa kitu kingine, umeshindwa hata kujitambua wewe ni nani. Fuck you bitch. Asshole. Umetombwa mkundu, macho, masikio, mahali imebaki ni kutombwa akili, na ndio maana naona sasa nyege zimepanda kwa akili. You have no longer brains in your mind. You don't have any brain. That's you. I'm telling you. And you can do nothing about it. Na situkani wanawake wote, na kutukana Nyako. Wewe ndio nakutukana na hakuna kitu utafanya. Hakuna kitu utafanya. Nyako, mimi ndio nimekuambia hakuna kitu utafanya. Nimekaa na wewe close mpaka nakujua. Akili yako unakaa kama mtu mwenye ako na sijui ni kisonono ya akili ama ni nini? Because you don't reason. As a woman you should not come here telling other women, sijui, mimi niko na unakuja kutuambia mpaka tukuchangie viti. Sisi ndio tulikuoa. Ati wewe nimeibiwa na pilot, sijui amekataa kunirudisha vitu zangu nilifanya na jasho. Jasho ya nani? Ulitoa jasho lini wewe kwanza? Kama hujui kumwaga unaweza toa jasho? Nyako, wewe ngozi yako dry unaweza toa jasho wewe? Hiyo ngozi yako hiyo inakaa kama cloud ile inaitwa nimbus. Eh? Wewe. Hii akili yako inakaaje? Eh? Unajua kuniambia nini wewe? Ati wewe nataka uninunulie mattress. Ulalie nini? Tunakununulia jeneza. Juu tutakuzika huku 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 TikTok. Mimi ndio nakwambia. Na hakuna kitu tutafanya. Open a live, address me. I open again. Twende nalo. Mimi na open live na kuaddress na nikimaliza na rep hiyo account yako, nikimaliza na kurep akili yako. Fala wewe. Come on. Come on chick. Kuja. Oh, mimi niligia Kibe. Kibe, unamfikia Kibe wewe? Wewe unajua Kibe ni nani? Unamfikia? Oh, mimi sijui. Unajua mimi unasema Mwiti drop you. Do you know how long Mwiti have been on this platform? Do you know how long he has been on this platform, my friend? Wewe unajuaje? Eh? Mwiti has been here, my friend, all along. Wewe unakuja kutuambia nini wewe? Fuck you bitch. Unakaa mjinga sana wewe. Akili mwozo. Ndio maana huoni mbele. Ati oh, mimi nimekuja ati nauza property gani unauzanga? Umeuza kinembe mpaka imechoka Kenya. Sasa hii umekosa mteja Europe. Umeanza kukaa desperate. Unatuletea desperation yako TikTok. We are not here to marry people wenye wameisha. Wewe ni kama bearings zimeisha kwa mwili yote. Na hakuna kitu tutafanya. You will do nothing, my friend. You will do nothing to me. Oh. I am one man army. Sitegemei nijaze watu kwa guest wa kutusi. Mimi nakutosha wewe. Wewe sasa ni nani? Wewe ni nani sasa?
Kama Facebook ulitoroka kwa sababu ya pesa kidogo na unakuja TikTok, you want to sanitize yourself. We are the same people on Facebook. Wow. Ati hamisha Peter Kioi TikTok. Kama kuna mahali mama yako ama baba yako aliandikiwa share hapa TikTok, kuja leo. Nimekwambia tuma watu 5,000 wanakuwatchigi wa ripoti ya akaunti moja. No, mine endi private. Umesikia? Na yako itaenda before hii. Before hii account yangu ndatumia hii yangu, hii yako iende. Nipoteze hii nifungue ingine na watanifollow. I am a brand oh. Itaenda before hii. Before hii account yangu ndatumia hii yangu, hii yako iende. Nipoteze hii nifungue ingine na watanifollow. I am a brand oh. I am a brand. Oh, Peter Kioi tafuta kazi. Wewe ndio ulikuwa unaambia TikTok, watu TikTok juzi, Peter Kioi is the richest guy in TikTok. Nilikwambia kuna siku ulikuwa auditor wangu. Kuna siku ulikuwa manager wangu. Ulikuwa unashinda ukilampalampa watu matako hapo. Wewe sikia nikikwambia nataka kukutoma. Nisikia oh Peter Kioi, sijui uko na mboro tamu. Ulisikia mboro yangu ni ya kuingia kwa mashimo za panya? Or you think I am a squirrel? I can get to any hole that's coming around. My friend, I have value, not you. Mwenye unatombwa saa hii, unatombwa kesho, unatombwa kesho kutwa, unatombwa mtondogo. Mimi si huyo. Mimi si huyo. Umesikia? Mimi sio huyo. Umedekezwa na mwanamke amekupampa, amekufanya kama mtoto mdogo, chini leo amekulea, amekubeba hivi, anajificha watu wasimuone kwa sababu yako. Mwishowe unashinda kumtupa kama takataka. Saa hii ana shine, una feel wivu, kitakuramba, kalia hapa, zunguka, ukimaliza ni kudondosha kwa choo. Wewe ndakuzika, product of busted condom. Wewe ulikuwa unataka kufanyia tu abortion, ukashindikana. Maana kichwa ilikuwa kubwa imejaa hiyo ontonyo inasemaga. Nyang'au wewe. Kuna kitu unaweza niambia wewe? Hakuna. Tuma representatives 500,000 wa ripoti ya account. Ama uandikie TikTok leo. Ama usafiri uende Marekani. California ndio ofisi ziko za TikTok. Report Peter Kioi. Niko na account zaidi ya 50. Hizo zako zote, for your information, I have never been behind your TikTok failure, but I will be your downfall. A very big downfall. The first thing we do, your brand is no longer working. That's what I'm telling you. And you are not going to do it. Let me tell you. If a mouse goes with you, we go against the mouse. Period. Wacha walipe pesa za bure. Kwanza tunaanza wiki ya mashamba. Hakuna kununua shamba online, kwani shamba ni kuku? Ama shamba ni mandazi? Shamba ni mandazi. Wasichana wetu mmezoea kuwatumia sana. Sasa saa hii hakuna. Hakuna intermediaries hapo katikati. Umesikia, kama shamba inauzwa online, basi tuanze kulima online na tuvune na tujenge online na tuone manyumba zikinawiri na tukomboe manyumba na tuishi huko. A mouse, be ready for me. I am a very bad catalyst when it comes to war. I am the MVP, the most violent person. That's the meaning of the MVP if you don't know. If you don't know the meaning of MVP, I am the most violent person. Call police, call police. Call police, call police. Holla them, holla at your dog, man. I'm here. I am here. I am here. Oh. Ulikuwa unashinda ukiambia watu andika mwizi, haya waona. Wanaandika nini sasa? Wanaandika nini? Oh, sijui mimi naitwa fulani nauza mahome. Mahome zinauzwa wapi? Huku TikTok we know of buying data bundles and watching for free. We are to build hapa. Umesikia? Hapa online we are not building. Hapa online we are not even cultivating. We don't see online mashamba. The only thing we can buy online is condom to come and fuck some bitches like you. Nyako. Mwenye una akili, una mbele wala nyuma. Mimi ndio nimekwambia. Mtu azoea kutumia watu vibaya huku. Halafu mnashinda kutapi. Na nilikwambia tu tuko kwa gari. Na niliambia mpaka huyo jamaa nikamwambia, "Mouse, we are going to bring it down." That's what I told them. Ulizeni Dennis, nilimwambia hivyo. Na Nyako alikuwa hapo na hakuongea. Na it's me to start. Oh, boss, oh, president. Na nilikwambia TikTok iko na president. How many have voted for the president? President, president, president. Are you the Andrew Tate? Are you the Tate? Are you the Kibe? Do you know if Kibe leo, Kibe aseme leo tuandamane twende uchi, tutaenda uchi? Hebu wewe sema twende uchi leo, tutaona ni watu wangapi? President Ushuzi Kwiyo nyang'au sana, kibiriti ngoma, malaya mshenzi, mifupa mikavu. Wewe ndio umeimba ile wimbo. Mifupa mikavu oh, na ibarikiwe. You are the one. Nyako, you are the one. Mifupa mikavu. Angalia huyu mwanamke anaitwa Queen Sarah ameingia. Alikuwa amekusupport mpaka hujaiona lion hivi. Kazi yako ilikuwa ni kuona sungura huko Kisumu. Umekuja TikTok umeona lion. Umekuja hapa sasa umeanza kukaa hapa kama wewe ndio chairlady. Chairlady wa nani? Unachunga nani? Unamtusi unamwambia she is after nini? Unaambia nani wewe? Umbwa hii? Unaambia nani? Ati kwa michango unataka audit. Wewe ndio nani? Ulisoma wapi? Ukaenda wapi? Ukafika wapi? Ukaenda wapi? Wewe ni nani?
Unabully watu ukijifanya hapa, oh, you are bullying people, ukijifanya hapa unajua ukijua. Nyang'ao wewe. Unafika ligi ya wanawake wengine hapa comment section. Hata wengine wanatumia sudo na wamekushinda akili, wamekushinda mali, wamekushinda kifedha, wamekushinda kiakili, wamekushinda mpaka wana mabwana. Unakuja hapa kututapia kwa sababu ya simu. Uliwahi sikia kuna siku simu utaambiwa ni asset? Is a phone an asset? Kama ni 20,000 na kusumbua dada, si utume namba nikuwekee saa hii. Mimi 20,000 sio shida kwangu, naweza kuwekea hata kama ni hizo za mgonjwa unasema naweza kutumia na tuendelee na maisha yetu. Mimi ndo nakwambia full time drama is Peter Kioi. Umechokoza pabaya. Sasa umekanyanga the wrong line. Umekanyanga the wrong line sasa. Umekanyanga the wrong line, oh. Right now you are on the right track. Sasa ni drama unataka, twende nalo. I will rape you online. I will molest you. Unaona kwa nini sijibu hao watu wadogo wadogo? Because najua wanataka kutrend. Mimi sitaki kutrend. I don't want to trend. Oh, if it is trending, nimetrend sana. Peter Kioi has trend by all means. Sasa unakuja kuniambia nini? Ati everybody is regretting why ako karibu na Nyako. Everybody is, because they don't want to tell you. Because wewe unashinda ukikaa hapo online ukisema watu wako online kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na wewe mpaka ukitombwa kwa online uko kwa kitanda ukitombwa. Nakuuliza swali. Unafikiri mimi ndajibembeleza ama ndajipendekeza kwako nikulambe matako? Mwanamke ukahare huko. Umesikia? Umesikia? Thank you so much. Thank you. That is the report from Germany. Wacha nikwambie. Saa hizi Nyako, ukianza kutuambia audit kuanzia ya Facebook huko kulo liba, uje utuambie hapa una address nani? Hapa ndio kama wewe ni mwenyeji, kama wewe ni mwenyeji, sisi ndio wenyeji hapa. Hapa tuko, hatubanduki. Tunafunga account leo, kesho asubuhi isha grow. Tunaingia online. Views hatutaki, tunakulanga views. Tuna address tu. Na hakuna shida. Mos, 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 ikibamba, mos, mos. Haraka, haraka haina baraka. Madam, umekuja na speed sana. Umekuja na speed. I am the governor. I will plug you there. I will insert everything. I will connect you well. I will program you. I will set you up. I will manifest the glory of all miraculous, tremendous troubles on you. And you will see who I am. Yes. Ukipiga mtu mmoja ujue hii ni jeshi. Hii ni jeshi. Sema leo timu Nyako tuone. Sema leo timu Nyako. Hata mimi niko na 1111. Umesema niko na group ngapi za WhatsApp? 50. And I manage alone. And they listen. Wewe unakushinda kutupigia kelele hapa. Hallelujah. Amina. Ati wao amekula 70,000. How much do you think 70,000 is? Hata kama ningeambia my followers, two of them, please, I need 70,000. Inakuja chapu. 70,000 chap. Ni vile tunataka kutrend. Mkiendelea kuiongelea tunachoka. Mkiendelea kuiongelea 70,000 tunasikia. Mkiendelea kuongelea 70,000 tunasikia. If per day I can get 40,000 on this TikTok, how much do you earn per day? Kumbafu wewe. Nyoko wewe. Takataka hii. Unasikia uchungu ati nimewekewa 300,000 kwa account? Mkunduthe, nunua condom, puliza kama balloon, kaa ndani, pepea juu, uitumia kama hot air. Unapumua hewa gani wewe? Nitrogen ama oxygen? Unatumia carbon 4 oxide, ndio maana unanuka. Umbwa wewe. Hii inaekangwa tu kwa soda. Hiyo gas yenye unatumia inaekangwa tu kwa soda. Haitoshi. Inaekangwa tu kwa soda. Nyako. Nyako. Gas yako ni hii. That is the only one. Inatoshea tu hapo. Ya kupreserve vitu zisioze, na wewe enda kutumia kama preservative. Ndio wengine wasioze, you will be the preservative. Kumbafu wewe. Unakuja kuniambia nini wewe? Midomo Peter Kioi, ukiona Peter Kioi. Haya. Ndio huyu mimi. Ulikuwa ukiona Peter Kioi, haya ndio huyo. Hawanioni, wananitazama. Wananitazama. Na sijaweka guest bado. Nikiweka guest tutakufa. Bado sijafungulia guest. Hizo umbwa zimekaa tu hapo. I am the one of the expensive chihuahuas in this world. One of the expensive chihuahuas. And the funny thing is, wale walikuwa wanakuambia tutamtusi Peter Kioi, ndio hapo wanakutusi sasa. Upo. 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 Wenye wanakuambia tutaenda kutusi Peter Kioi, ni hawa hawa wako hapa kwa comment section wanakutusi. Upo. Somanga comments vizuri mama. Somanga comments uelewe.
Wanakupaka mafuta. Oh baby, oh baby, when I wake up in the morning, I see your love, baby. Madam, you are sweet art by Wezo. Umesikia? Hao hao wenye walikuwa wanakusifu ndio hawa wako hapa. Umesikia? Ati oh, sijui anapata milioni ngapi kwani? Ngoja kwanza nitafute battalion kidogo. Nikiweka watatu utasikiaje? Nikiweka watatu utasikiaje? Watatu tu. Papa. Muko. Hebu niamsheni Mwiti. Niamsheni Mwiti. Tugurumishe hii mechi vizuri. No break. No break. Niiteni Mwiti hapa. Sasa twende round 2. Hii ilikuwa introduction. It was all about introduction. All was introduction. Ilikuwa introduction. Now we are coming to the real movie. Now we are coming to the real movie. Mwiti yako wapi? Sasa ndio tunaanza. Movie linaanza sasa. Sasa ilikuwa inaitwa hii, ilikuwa inaitwa nini? Ilikuwa inaitwa introduction. Tunaanza movie. Movie mpya. Wewe tutakusafisha hii TikTok. Wewe unacheza na sisi wewe. Mimi nitakurep hii TikTok bana. Call police, call police. Holla at your dog. It's me, Peter Kioi. Wait, ngoja. Ngoja. Ngoja kidogo. Kidogo tu. Kidogo. Kidogo tu. Holla at your dog. Holla at your dog. Holla at your dog. Bas. Ngoja nirudi WhatsApp. Na kam saa hii.